Mganga. Mganga mwenyewe karateki na yupo sitakuweza. Kenyewe kimeparalyze kutatateki. Yaani hata sijielewi. Mganga gani hawa? Mganga mwenyewe fala tu. Yaani mwenyewe hati shamba dati. Nifanyeje hapa? Ah, ngoja niende kwa mganga fulani. Atakuwepo. Ah, ngoja. Hapo. Ah, mganga mwenyewe yani hata sielewi yani. Ah, yani hata sielewi. Ah. Mambo gani haya? Hata sielewi.
Kilichokuleta hapa ni nini?
Ah.
Eh? Ah, njoo hapa. Kaa hapa.
Samehe mganga. Samehe. Samehe mganga. Mganga.
Kwa nini umekuja kwenye kilinge changu na kuja kutoa matusi hapa?
Mganga. Mganga nisaidie.
Kilichokuleta hapa ni nini?
Nina biashara nauza lakini haiendi.
Biashara nimeshaiona ila.
Nauza bange lakini naomba unisaidie nisiwe nakamatwa na maaskari.
Haya, kwa nini wewe ulijua kwamba una shida halafu unafika hapa halafu unakuja kunitukana?
Sikutukani, nisamehe mganga wangu.
Huna adabu, huna adabu kijana.
Nisamehe mganga. Sina adabu, nisamehe mganga.
Ha?
Nisamehe. Nisaidie mganga.
Ha?
Nisaidie. Nisaidie biashara yangu iende.
Sasa nahitaji kugeuza paka muda huu kijana.
Nisamehe mganga, nisamehe. Nisamehe.
Usije karudia tena kijana, sawa?
Nisamehe mganga. Nisamehe.
Sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa, nisaidie.
Hapo umefika. Tatizo lako naliondoa, sawa?
Sawa sawa.
Sawa kijana?
Sawa sawa.
Ila siku nyingine uwe na adabu, sawa?
Sawa sawa.
Yaani hapa mimi janja kutoka Nyamalimbe pale nimeshatua kwenye hili chaka. Alafu blaza na mali kama zote hizi. Mjengo kama wote huu. Hapa mimi ndo ndaishi, unyama ni mwingi. Kwanza natakiwa nianze kudili na wapangaji. Wapangaji wote wa humu ndani. Pesa zote niwe nakusanya mimi za. Zote za humu ndani. Alafu nianze kupiga dawa sasa kinyama. Mwanangu mimi mwenyewe ndo mnyamwezi kutoka Nyamalimbe pale mwanangu, na waamshia wapangaji wote hapa. Alafu ndo atakielewa na waamshia timbwiti. Alafu kwanza kuna mpangaji mmoja hapa amekaa kingosha ngosha kama anatoka kule Nyamaruru kule. Nataka nimwamshie mwanangu, sijui anatoka kule Magenge, sijui Nyamaruru. Nataka nimwamshie mwanangu. Nimemanya kitu moja. Nishamanya ishu moja. Blaza na mwanamke mnyama amekaa kama Beyonce kama Rihanna hivi nini? Lazima nimtie ujauzito. Lazima nimtie ujauzito. Anakaje bila ujauzito? Anakuwa kama vile mwanangu haelewi kipindi. Lazima niutie ujauzito kabisa hapo mimi, yani lazima. Mwanamke mzuri kama wewe mwanangu, nilipofika tu pale gate kali nikamcheki nini, amekaa kinyama hizi mwanangu. Roho kwanza alinistua nini kiaina hivi, kwanza nataka nimvimbishe mwanangu afu nini da. Anitolee lichidi kama mimi hapa nilipeleke pale Loko Sita pale Limbe. Wajanja pale yani sasa hapa mambo atakaki unyama. Yani hapa kwa mimi ndo niye baba wa familia. Wazingue yote hii familia. Sikilizia mwanangu. Sikilizia makini. Vipi? Oh. Wewe nani kama hapa kwanza?
Mimi mpangaji.
Mpangaji.
Mimi mpangaji wa kakako.
Hiyo kodi wewe unampa nani?
Kakako?
Unazingua. Kwa mwanangu unazingua.
Oh, vipi? Oh, mwanangu sikuelewi, mwanangu sikuelewi ujue.
Unazingua kabisa yani.
Mimi naenda kwenye harakati zangu ujue.
Hebu nidondoshe hapo mwanangu kuangala kwanza.
Sikia.
Sawa?
Sawa sawa.
Nahitaji kukupa dawa pale unapouzia biashara yako pale, sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukifika pale, chimbie pale pale unapokaa ukiwa unauza biashara, sawa kijana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hakuna afande yoyote yule atakaye kufuatilia wala binadamu wa aina yoyote ile, sawa?
Sawa sawa.
Lakini sasa utakapoona mafanikio inatakiwa urejeshe hela hapa, sawa? Sikuombi hela nyingi, na kuomba 30,000 tu, sawa?
Sawa sawa sawa.
Sawa kijana, umenielewa
Nimekuelewa. Pange vizuri kabisa au maaskari ataniandama.
kijana? Hawatakufuatilia kabisa, sawa?
Sawa sawa.
Ngoja nikupe dawa, sawa? Hii hapa, sawa? Kama nilivyokuelekeza maelekezo, sawa?
Uwe umekariri, sawa? Na utakapofanikiwa hiyo hela naihitaji, sawa? Usipoileta, unamuona huyu? Huyu unamuona? Hili ni jini, sawa? Sawa kijana? Si dawa nimeshakupatia. Kumbuke kuleta hiyo hela. Usipoleta hiyo hela kijana, unamuona huyu? Huyu ni jini Maimuna, sawa? Akikufata usije ukanilaumu, sawa? Atakufanyia vibaya mno. Ana uwezo hata wa kukugeuza mbuzi, sawa? Zingatia masharti, sawa?
Sawa mganga.
Nimekuruhusu ondoka. Sawa sawa.
Kodi wewe unampa nani?
Kakako.
Unazingua. Oh mwanangu unazingua.
Oh, vipi? Oh, mwanangu sikuelewi, mwanangu sikuelewi ujue.
Unazingua kabisa yani.
Mimi naenda kwenye harakati zangu ujue.
Hebu nidondoshe hapo mwanangu kuangala kwanza.
Sikia, sikia. Na wewe kwenye Sikiliza mwanangu nikupange mwanzo.
Hakuna gasikia mwanangu unazingua yani. Acha kunipanga, unanipanga nini?
Na wewe kwenye harakati zangu.
Harakati gani? Mimi sielewi mambo ya harakati mwanangu. Mimi mwanangu hapa nishasizi. Naomba udenisia.
Mimi
Naomba hiyo hela ya kodi hapa.
Mwanangu mimi sikujui. Mimi namjua kakako ujue.
Naomba hiyo hela ya kodi mwanangu, usinizingue mwanangu.
Mimi sikujui wewe.
Naomba hiyo hela ya kodi mwanangu.
Sikujui mwanangu, mimi namjua kakako.
Oh, unazingua.
Wewe mwanangu sikuelewi mwanangu.
Sikia.
Mimi nishalipa kodi ya miezi 6.
Unijui kiaje? Oh mwanangu sikia, nimetoka Nyamalibe kwa mwanangu kule nimeaswa, hamna maeleweki chaka la kule mwanangu.
Wewe mwanangu unanichelewesha ujue.
Alafu unazingua. Oh, naomba hiyo kodi basi.
Unanichelewesha ujue mwanangu. Wangu nishalipa miezi 6.
Oh, huu mjengo wangu mimi.
Wewe mimi sikujui.
Huu mjengo wangu mimi.
Mimi sikujui. Wewe muhuni tu, wewe muhuni tu.
Oh, unazingua yani, unazingua.
Una lolote.
Sina lolote nini?
Una lolote sikujui.
Mwanangu mimi madudu yalishapanda kaina mwanangu.
Wewe kunizingua wewe. Wewe mwanangu kazi zako.
Ulishanizingua mwanangu.
Nachelewa kazini ujue.
Achana na mimi kabisa.
Bosi, bosi. Bosi mbona umekuja? Mdogo wako si ndugu yako, mimi simuelewi ujue. Mimi mpangaji hapa nimetoka kulipa miezi 6 juzi. Sasa nisimuelewe nakuja kunidai kodi. Simuelewi ujue. Simuelewi kabisa.
Shemeji, achana naye huyu kashalipa. Sasa unamdai ya nini wakati kashalipa? Eh? Shemeji, achana naye huyu kashalipa. Unamdai hela ya nini sasa kashanilipa? Eh? Shemeji, mbona unataka ugomvi na mtu? Huyu mkaka kashanilipa hela. Shemeji, toka uje hapa sasa hivi vurugu ishazidi. Mbona si uje uende tu nyumbani kwenu sasa?
Sikia Liana. Oh, Liana unasikia? Shem kama shem. Si mimi hapa madudu yalishapanda kabisa toka nije hapa. Sijapata maokoto. Sijapata maokoto kabisa, naelewa mamijengo amekaa tumekaa kiana aina hapa nini? Sielewi kabisa yani mimi nikwambie Liana sielewi shem kama shem, yani sielewi kinachoendelea hapa. Kwa mimi cha kufanya nataka hela ya kodi hapa kabla sijaliamsha timbwiti kwanza. Kabla sijaanzisha madudu yangu hapa. Nataka hiyo hela ya kodi. Hakika kabisa sielewi kabisa. Hapana Liana, usiniambie chochote wewe mtoto wa kike, wewe mtoto mzuri tu, mimi hapa sielewi nini yani hapa. Mimi lazima niwaamshie timbwiti. Wao sikia.
Wewe mwanangu wewe.
Sikia, mwanangu sikia wewe unazingua yani.
Sikiliza mwanangu. Sikuzingua mwanangu ujue.
Acha kuniambia unazingua mwanangu.
Mimi mwanangu sikujui kabisa mkataba wangu.
Mimi mwenyewe madudu yalishapanda mwanangu. Mwanangu
Wa mwanangu.
unazingua mwanangu. Mimi
Mke wangu ameenda wapi? Toka asubuhi. Nguo nimefua mimi, kujipikia nimejipia mimi. Sasa ameenda wapi? Jamani mabuba wangu jamani. Ah! Lakini ngoja nimsubiri. Ataniambia alikuwa wapi. Na. Cheki haya manguo yote nimefua mimi mwanaume mzima na ndevu zangu na udevu wangu. Lakini ngoja ataniambia vizuri alikuwa wapi. Ataniambia vizuri.
Wow, mume wangu.
Wewe ulikuwa wapi?
Niko wapi? Si nimekwambia mume wangu nimeenda kwenye vikoba huko.
Ndio muda wote huu toka asubuhi umeenda kwenye vikoba ndio muda huu hapa?
Mbona bosi umekuja sasa?
Sira.
Mume wangu, huyu arudi tu kwao, mrudishe kwao huyu.
Vipi? Ndugu yangu hebu vipi koje mpangaji wangu?
Kashatushinda tabia huyu.
Mbona kama vile mnagombana na mdogo wangu vipi panga? Mbona unashikiana mapanga sasa hivi hapa ndugu yangu?
Ona sasa hivi shemeji anashika panga.
Yaani wewe toka umefika ndani ya nyumba hii. Yaani matimbwili ni matimbwili hapa na pale. Haeleweki. Wewe inakuwaje atakuchukuliaje? Mpaka majirani huko nje ya geti huko mpaka wanachungulia. Wewe vipi?
Mume wangu, mimi nataka atoke hapa. Simtaki tena.
Hebu nijibu basi. Mbona na alafu unapoongea na mimi, wewe unajua unaongea na nani? Hebu nijibu.
Ah, blaza. I'm sorry blaza wangu, sema nini?
Na muda wewe anaamkaga yale madudu ya nyamalimbe mwanangu. Blaza waga sielewi kipindi yani. Samehe mwanao kwa sababu tunaelewa mazingira tulielewa yale. Mazingira ya uchokochoko nini kuhusu kuvamia nini kama wote mwanangu. Kabaloba ndio issue zetu. Sema nini? Nilitaka tu kuzindua lakini blaza fanya tu kunisamehe. Fanya tu yaishe. Maisha yaendelee kwa sababu allocation za hapa mimi mwenyewe sijazielewa. Alafu nilikuwa nahitaji tu nipate hata ya ganja nini kichwa changu kikae fresh. Kwa sababu hapo kwenye mjengo huu nini mkishani ya mimi ni mwaneno. Nikiwa napiga ganja zangu mimi. Mbona unyama ni mwingi?
Mtu leo niletea humu ndani. Yaani ni bora atoke. Yaani nimeshachoka kabisa. Nimeona tangu jana usiku alikuja kunigongea hapa. Yaani asubuhi akaamka na mimi. Na mimi nawe kazini kwangu jamaa kaniwahi hapa. Anataka kuniletea mikwala. Sasa bosi jana nimekulipa, juzi nimekulipa hela ya kodi ya miezi 6. Sasa nashangaa mdogo wako sio na ndugu yako sio umemtoa wapi huko. Mimi simuelewi huyu kama kichaa yani. Simuelewi kabisa.
Mwanangu nishaanza kuzingua sawa.
Oh mwanangu, mimi sikuogopi mwanangu kwa chochote kile.
Mwanangu mimi nanyenyekea kwa blaza tu mwanangu.
Mimi sikuogopi kwa chochote kile ujue.
Mwanangu mimi nanyenyekea kwa blaza.
Wewe mwanangu nitakuzingua mwanangu ujue.
Sikia, sababu kwa